Nachokitaka wewe na wewe, nataka mwapigie wachumba zenu waje hapa niwaone. Sitaki mimba za ajabu ajabu nyumbani kwangu. Kuanzia muda huu na saa hii mwatafute, kesho nije nione nao hapa nyumbani. Nimemaliza.
Sawa kaka.
Kesho inapofika saa 6 nikute nimemaliza.
Lakini na wewe mdogo wangu unashindwa hata kujicontrol mpaka nikuelekeze kila kitu.
Sasa dada, mimi ningejuaje kusema kaka anakuja kule?
Ah, na wewe umezidi bwana.
Mimi sikujua, nimekuta tu ghafla huyu hapa, mimi ningefanyaje?
Haya bwana, fanya twende tukapige simu kama kaka alivyotuelekeza. Kila mtu amlete mtu wake.
Mdogo wangu za saizi.
Salama.
Samahani mdogo wangu, namtafuta Neema, anakaa maeneo haya. Nimeulizia, wameniambia hapa ana miaka 24 au 25.
Neema mimi simjui. Sasa kwa vile nilivyo kingunge wa hapa mtaani wananijua vizuri. Neema wako utampata kwa sekunde hii moja.
Naambia tunafanyia au tunaondoka?
Hapo tuzingatiane tu maokoto kwa 30,000 hivyo.
Mdogo wangu, naomba unisaidie na 10,000, kama 10,000 hapa ni akiba yangu iliyobaki. Naomba unisaidie.
Hivi hata ungekuwa wewe ungechukua hii hela jamani. Kutafuta mtoto mchezo eti?
Mdogo wangu, lakini si nimekuomba.
Ah, aisee. Sasa hapa tusipoteze muda, niache tu mawasiliano.
Hii hapa hii.
Sawa dadangu. Haina shida. Mtoto umempata, sekunde hii moja niachie.
Asante.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Halo mpenzi.
Niambie kitu umeshindaje?
Nimeshinda salama mpenzi.
Niambie kuna nini tena?
Mpenzi, mimi nilikuwa naomba uje maana kaka ametuambia kana kwamba inabidi tuwatambulishe wapenzi wetu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uje kama una muda wewe ufanye uje.
Sasa kwa hapo kuna changamoto kidogo, maana bro kaniagiza kuna mzigo unashushwa kule, kwa sidhani kama, maana bro mwenyewe ametindikiwa na majukumu, kwa lazima nimsaidie, ni changamoto, labda siku nyingine.
Sawa mpenzi, mimi nitasubiri.
Sawa, nikipata muda nitakuja.
Sawa.
Haya, sawa.
Halo.
Halo.
Mpenzi, mbona unatumika sana?
Jamaa, nilikuwa naongea na bro mambo fulani, si unajua tena biashara hizi.
Mimi nina wivu bwana.
Jamani, mimi wa kwako nitaenda wapi tena?
Ah, tuachane na hayo.
Niambie.
Huko sio kwema kabisa. Ni kaka toka ametufuma pale, yani kawaka hatari.
Sasa nilijua tu maana kaka yako.
Kwa cha kufanya hapa, naomba tu uje utambulishe familia yangu tu ikujue.
Usiwe na shaka, ili mradi tunakupenda kipenzi changu, nitafika kwa wakati. Kwa hilo limeisha hilo. Mtoto wewe.
Haya.
Utaniua.
Haya, sawa, uwai basi.
Haya sawa, kwa sababu na mimi angalia wakati hata nakaja kuniwahi hapo au.
Haya, poa.
Hamna shida.
Poa. Dada.
Mdogo wangu.
Mpenzi wangu anakuja.
Hongera zako. Mimi mwenzako shemeji yako haji. Kwa hiyo amesema atakuja siku nyingine.
Pole.
Asante.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema?
Mdogo wangu, kwa hiki ulichonifanyia sijakipenda.
Kwani mimi nimekosa nini? Mimi nimekuwa mfanyakazi wako na hapo bado.
Lakini if mbona sasa kila siku unipendi, unanitesaga tu. Lakini tu nitamwambia mama kwa hiki unachonifanyia.
Kwani lazima nikupende?
Na unaonekana kabisa unipendi.
Sikupendi. Kwani wewe nikupende kwani nani?
Una roho mbaya, lakini na mimi siku nitakuja niwe tajiri, nitakuja uwe maskini.
Aya, sawa. Hata ukinisema kamwambie.
Naenda kumwambia baba. Nimehakikisha wewe na mama hamnipendi.
Gift. Gift.
Ah, Okebe.
Vipi? Mbona kama haupo sawa?
Ni kweli Okebe, kuna kitu nakifikiria hapa sipati jibu.
Halo. Maana nimesema pale muda mrefu na kuangalia alafu na kuona unalia. Kwa hiyo kidogo imenipa wasiwasi. Na jinsi ninavyokufahamu na mchangamfu wako huo inakuwa changamoto sana. Kwa hali ya hapa shuleni ninavyokuwa na watoto hao wanavyokuona alafu wewe unalia, haileti picha nzuri. Hebu naomba ili tukaongee vizuri, naomba twende kwangu ukanielekeze labda tatizo ambalo unao, labda naweza nikakusaidia.
Nashukuru Okebe.
Pole sana.
Asante.
Basi naomba tuondoke, maana mazingira ya shule sio rafiki kwako.
Baba samahani. Baba. Baneema, ni wewe? He, afadhali nimempata hata mwanangu Neema.
Unafurahi kunipata mimi leo? Wewe si ndio ulinisusa na huyo Neema unayemtaja ulitususa. Sasa nini leo?
Lakini Baneema, kipindi kile nilikuwa bado mtoto.
Sasa kukua kwako mimi kunanisaidia, nisuliniachia Neema nikamlea mwenyewe. Neema mwenyewe unayemzungumzia nilishasahau, alifariki.
Nimeshakuwa mtu mzima.
Nilishasahau.
Baneema, kwani unanifanyia hivyo? Kweli mtoto wangu kabisa.
Simama, simama, usije ukanijazia watu hapa. Simama. Hebu simama. Nachokushangaa kitu kimoja. Wewe mimi pamoja na Neema ulitukimbia.
Baneema, si nimekuomba msamaha lakini
Unaona? Mama Neema, Neema uliwacha na siku 8. Leo unakuja baba Neema, baba Neema, kuna nini? Neema bado yu hai. Nimejitahidi ingawa nipo peke yangu na saa hizi ameshaolewa, ni mtu mzima tayari. Umesikia?
ameolewa.
Alishaolewa. Kumbuka huyo Neema wako unayemtaja saa hizi unamtamani sana, ulimwacha, ulitamani tu afe. Lakini sawa sawa, twende nitakupeleka.
Baneema, mimi saizi nimekuwa. Sawa.
Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema?
Ujue umenipa vizuri sana Okebe.
Kwa nini Gift?
Basi tu.
Alafu ni kidogo tu, usijali kipenzi changu. Na nipo kwa ajili yako. Unajua muda wewe nimekuta na ile hali. Wewe nipo wasiwasi mkubwa sana, ila nashukuru kwa saizi uko poa.
Na kweli kabisa nilikuwa sina faraja kabisa. Sasa saa ngapi hivi hapa?
Saizi saa 2.
Tayari shachelewa hapo. Inabidi niwahi nyumbani. Unajua niliondoka bila kuaga.
Basi jiandae mamangu, jiandae basi uende.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Yaani mimi nakupenda kuliko kupita, yaani kupita vitu vyote nikikuangalia ndevu zako, pua yako.
Yeah. Ah, utaniua mtoto akijaluo vile. Mtoto mzito wewe jamani.
Mimi ni wa kawaida kimbaumbau.
Nikitazama hii dunia, awepo mmoja kumchagua, basi chaguo langu ni wewe. Hata muwe wengi kwa hii dunia, tena wengi waniangalia, macho yangu unayemwona ni wewe. Nikuache kwa kipi? Pendezo la moyo wangu, menivumilia vingi, zikiwemo na shida zangu. Umtamu kama pipi, uwapo kinywani mwangu, asa nakosea wapi?
Mimi naona mama, kwa muda huu naomba nikuache mama yangu. Asante mama yangu, muishi salama. Pia baba, muishi vizuri na mama. Natamani kila wakati nikija niwakute mpo pamoja. Nashukuru kwa kuishi kwa muda mrefu na mamangu mpaka leo hii nimekuja kutambua babangu. Nashukuru sana.
Yote na yote niseme asante, pia niseme karibu. Karibu sana, jisikie upo nyumbani. Sawa eh? Jisikie upo nyumbani manake wewe ni mtoto wa huyu, pia kwangu wewe ni mwanangu. Kwa hiyo jisikie muda wowote ule unavyotaka kuja, uwe huru. Sawa eh?
Asante baba.
Mwanangu, nitakumisi sana mwanangu. Yaani sikutoi mwanangu. Unajua tena uchovu wa jana. Nimechoka mama yako.
Natambua mamangu, wala usijali.
Lakini kamsalimie mkwe.
Asante mama, nitamsalimia.
Ukamsalimia na umuheshimu.
Nitamheshimu mama.
Muheshimu sana mme wako.
Sawa mama, naona niende.
Sawa. Sawa.
Safari njema.
Asante.
Haya, sawa. Wala tukutoi.
Hapana, hapana baba, kuwa na amani.
Tusamehe. Haya, sawa.
Aya.
Mke wangu.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.